Inaonyesha Simba wameshika kwenye makali. Selemani Mwalimu aendelea kulia, vilio vimetawala, ashindwa kufanya interview. Tatizo ni nini Ahmed Ally? Hebu tuweke wazi sisi tujue hili tatizo kijana atatatua vipi ili asije akaribikiwa katika karia yake ya mpira wa miguu. Tatizo ni nini?
Si waliiba, waendelee na wizi. Sisi hatumo.
Ah, kumbe walimuiba na wizi uliotumika ndo adhabu yake ni hiyo. Sasa semaji, mbona unatukataa? Sisi tunavyojua nyewe mmeshikilia kwenye makali, ndio maana kijana anapata tabu, au kuna lingine?
Wala sisi hatu.
Kweli semaji hamjaminya popote, maana kama ubaya ubwela umeshamshika huyo ba mdogo, nini afanye? Hebu tuambie ukweli. Sasa mbona kama unakataa, tunajuaje ukweli juu ya hayo mambo bwana?
Kama umemtorosha unashindwaje kumchezesha?
Kumbe vurugu zote kwa ajili ya kutoroshwa tu, kumbe sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo nini afanye sasa?
Eh?
Kwa hiyo ukitumia mbinu ile ile ya kivita, huyu mwamba ataendelea kucheza, sio?
Eh. Wewe si msela bana.
Najua umesikia sasa bila shaka na umeelewa semaji la mabingwa wa pale Msimbazi, umemsikia jinsi alivyotanabaisha na kueleza kila kitu, kutaka kuficha chochote hichi kinachomtesa Selemani Mwalimu mpaka hii sasa. Sema kama ulikuwa unamhitaji mchezaji hawakufuata utaratibu wa aina yoyote. Huyu mchezaji alikuwa sawa, yuko huru, alikuwa pale Simba kwa mkopo kutoka kule Wydad Casablanca. Yawezekana Simba bado na kinyongo kutokana na huyu bwana Selemani. Simba walifanya process zote, wamefanya booking ya ndege wakamrejesha kutoka Wydad Casablanca mpaka hapa Tanzania. Kashafika klabuni, alifanya mazoezi ya pamoja ili kuenda kuiwania ile ngao ya jamii, akiwemo kwenye session kabisa ya mwalimu. Sasa hii wana Simba nahisi wamekwazika nalo sana. Kwa nini bwana mdogo katufedhesha hivi, kwamba zile technical za kiufundi pamoja na benchi zima kabisa kwenye lineup yao, huyu bwana akafanya vile tofauti kama jinsi makubaliano yaliyokuwepo mpango kazi wa mwalimu. Ndio maana ilizimwi sasa linaendelea kumwandama Selemani